Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tunaitazama habari ya kunena kwa lugha, habari ya kunena kwa lugha. Matendo ya Mitume sura ya pili. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, kaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen. Pendwa, bila shaka unafuatana nami na kuomba ufuatane nami. Tutafika tu mahali tutapata kitu kutoka kwa Mungu wetu. Tutapata kitu kutoka kwa Mungu Baba yetu wa mbinguni. Tunaendelea kuangalia kazi za Roho Mtakatifu baada ya maswali yale kuyajibu. Tunaendelea kuangalia sasa kazi za Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Soma Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Amen. Hapa tunataka kuangalia na kuwakumbusha yote, na kuwakumbusha yote. Hiyo ni kazi ya Roho pia kwa wanafunzi wa Yesu. Kumbuka wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo kama nami nilivyo mwanafunzi wa Yesu Kristo. Sasa hapa Yesu anasema na wanafunzi wake, anasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Kitu kama ninachotaka uone hapa na ni muhimu kwako kukisikia. Roho Mtakatifu ni msaidizi, anatusaidia katika maisha yetu. Lakini Roho Mtakatifu jina lake ni nani? Jina lake ni Yesu Kristo. Kwa nini anasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atampeleka kwa jina langu. Jina la Yesu ni nani? Ni Yesu Kristo. Anasema atampeleka kwa jina langu, maana Roho Mtakatifu hakuja isipokuwa alitumia jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho ni wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho huyu ni Yesu Kristo ndani yetu. Sasa kazi mojawapo anasema atawakumbusha, atawakumbusha yote niliyowaambia, yote niliyowaambia. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha mimi na wewe mambo gani? Yote. Sema yote. Yote hapa maana yake yote. Yote aliyoyasema Yesu, aliyoyafanya, aliyoyatenda, yote atatukumbusha. Kwa nini atukumbushe? Kwani ana faida gani kutukumbusha? Siaache tu sisi wenyewe tujitafutie. Ngoja nikwambie, yote aliyoyasema Yesu, aliyoyafanya Yesu ni muhimu kwako, kwangu kuliko chochote. Mambo yote aliyoyasema Yesu, mambo yote aliyoyafanya Yesu ni ya muhimu sana sana katika maisha yako na maisha yangu sana. Kama sivyo, kusingekuwa na sababu ya kukumbusha, kusingekuwa na sababu ya Roho kutukumbusha kama si ya muhimu katika maisha yetu. Lakini kwa umuhimu wa yale Yesu aliyoyafanya kwa ajili yetu, imetupasa kukumbushwa. Maana sisi hatutaweza kukumbuka yote, lakini Roho atatusaidia kukumbuka, maana ni msaidizi wa kutusaidia kukumbuka. Kama ni hivyo, kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako ni muhimu kuliko jambo lolote. Ni muhimu sana sana. Kama hujapata Roho Mtakatifu ndani yako, unamhitaji ndugu yangu, unamhitaji, nakwambia tena kwa bidii kabisa. Unamhitaji akukumbushe mambo yote kuhusu Yesu, yote aliyoyafanya kwa ajili yako. Yepi yako ya kutosha, mengi sana, mengi sana. Kubwa kuliko yote ni wokovu wako, jinsi wokovu wako ulivyopatikana. Atakukumbusha Na akisha kukumbusha unakuwa unayefahamu, huishi katika ujinga tena, unaishi katika ufahamu, unaishi katika kuyajua yote ambayo Yesu aliyafanya kwa ajili yako. Kama si muhimu kwako basi, lakini mimi kwangu binafsi namuhitaji sana Roho Mtakatifu kunikumbusha mambo yote aliyoyafanya Yesu kwa ajili yangu. Kwa hivyo mpendwa, kama hujawa na huyu Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, unamhitaji sasa, unamhitaji sana katika maisha yako, la sivyo utakuwa mbumbumbu tu. Mkristo ndiyo, lakini mbumbumbu usiyejua. Ili ujue, unatakiwa kuwa na Roho Mtakatifu wa kukukumbusha. Usiende gizani, lakini utakiwa uwe unayejua. Utajuaje isipokuwa kale somo lililotangulia lile la tufundishe, atakufundisha na kukukumbusha. Sasa hapa ni kukukumbusha yote aliyoyafundisha Yesu, atakukumbusha. Kwa hiyo yana umuhimu sana. Kama hayana umuhimu, ya nini kukumbusha? Kwa hiyo yana umuhimu mno mno kuliko unavyodhani. Mungu wa mbinguni akusaidie, tuendelee kufuatana. Usiache kusubscribe katika akaunti yangu wewe ambaye bado, na kuomba sana, lakini ukomenti, like na kadhalika, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Napatikana YouTube, Facebook, TikTok na kwenye WhatsApp niko kule pia. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana, uniunge mkono. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana. Amen.